Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia mtandao wa kijamii wa X katika ukurasa wake wa mtandao huo ameweza kuandika ujumbe unaosema: nimesoma neno la leo katika kalenda ya KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Limenirutubisha, natamani nanyi mrutubishwe nalo. Neno hilo linasema, je, ni nani mwenye haki na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika na kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na hujali watu. Imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema. Haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mawazo ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani. Hayo ndio maneno ameweza kuandika aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Na ikumbukwe tu kwamba imepita siku moja baada ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ulikuwa umelenga kumchagua mwenyekiti wa chama hicho pamoja na makamu mwenyekiti. Na katika mkutano huo ambaye ameibuka kidedea katika nafasi hiyo ya mwenyekiti ni Tundu Lissu ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.